Na mtazamaji, nao baadhi ya viongozi wa kidini wametoa wito kwa serikali kuharakisha uchunguzi na kuwashtaki wale waliohusika katika kufuja pesa zilizonuiwa kufadhili vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Wakiongozwa na Askofu Mark Kariuki wa kanisa la Deliverance Church of Kenya, viongozi hao aidha wanataka bunge la seneti kuamua haraka kuhusu mbinu mpya ya ugavi wa mapato miongoni mwa serikali za kaunti ambayo itanufaisha Wakenya wote.
Hospitals don't have medicine, and yet a few bureaucrats that sit in high places of power, a few bureaucrats in Nairobi who sit in echelons of power, are pocketing money that are meant for these poor people. Those people ought to be ashamed of themselves.
Huku maswali mengi yakiibuliwa kuhusu jinsi baadhi ya wafanyabiashara walaghai walivyofanikiwa kuchukua fursa ya janga la COVID-19 kuwaibia Wakenya vifaa hivyo muhimu vya kimatibabu, baadhi ya viongozi wa kidini wameshtumu vitendo vya ufisadi.
How long are we going to keep quiet? And a few men and a few women are stealing money that is supposed to have helped the Kenyans. And then we just keep quiet. It's not right.
Not right.
It's not right.
Not right.
Something is wrong, terribly wrong somewhere.
Kulingana na viongozi hao wa dini, kanisa halitanyamaza huku ufisadi ukikumba sekta za umma na binafsi, na linataka hatua mwafaka ichukuliwe dhidi ya wahusika.
We therefore appeal to the president and the entire government machinery to expedite investigations into these disturbing events and prompt prosecution of all those found culprit.
We are observing and we are really watching. We are really watching so hard. Remember, we are also 85% of the Christians. And it is easy also for us to change things, even our mind.
Huku kesi za ufisadi zikisubiri kushughulikiwa katika mahakama ya kusikiliza kesi za ufisadi, viongozi hao wa kidini wana wasiwasi kuwa mwendo wa pole wa kushughulikia kesi za viwango vya juu unatatiza vita dhidi ya uovu huo.
To treat these cases with utmost urgency in order to send an unmistakable message that corruption is evil and it does not pay.
Wakati huo huo, huku kamati ya wanachama 12 inayochunguza mfumo mpya wa ugavi wa mapato miongoni mwa serikali za kaunti haijatangaza azimio lake, kanisa linataka suala hilo litatuliwe haraka ili kuzuia kuvurugika kwa utoaji huduma katika maeneo ya kaunti. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.